Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja kabisa ni mshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya uzima na amani ambayo amezidi kutukirimia sisi watoto wake. Moja kwa moja ni shukuru pia kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anatufumbulia mafumbo ya siri yaliyoujaza moyo wa Kristo, na nikimkaribisha Roho Mtakatifu akajumuike nami, akiniongoza, akinifundisha na jicho lake likinitazama. Na ili ndugu mtazamaji, utakapofikishia ujumbe huu, ili Roho Mtakatifu akakushuhudize ndani yako kwamba yote tuyanenayo ya neno kupitia Roho yeye yule kupitia vinywa hivi. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kukueleza kwa habari ya kichwa cha somo kimechukua ujumbe unaosema unabii dhidi ya maangamivu, unabii dhidi ya maangamivu Roma Italia, unabii dhidi ya maangamivu Roma Italia, kutokana na Papa kubariki ndoa za jinsia moja. Hivyo kuna mambo ambayo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji yatakuwa kijiri katika ulimwengu huu, na tusione kana kwamba ni mambo mangeni. Yatakuwa mangeni kwako ambaye sio mfuatiliaji, pale ambapo tunaona namna ambavyo anaruhusu na kubariki ndoa hizi za jinsia moja. Kwa hiyo si jambo ngeni, japo linaweza likawa ngeni kwako kwa sababu sio mfuatiliaji mzuri wa maandiko, lakini yote yaliyonenwa yapaswa kutimia. Kwa hiyo ni moja tu ya utimilivu wa yale yaliyonenwa kwamba watatokea watumishi wa Mungu wa ngazi kubwa sana ambao watapelekea kujikuta wanasimamia au kupindisha ile kweli ya neno la Mungu kulingana na vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotuelezea. Basi bila kupoteza muda, tutaona jinsi ambavyo baadhi ya maaskofu pia walivyolipokea na wanavyojaribu kufafanua kwa namna ambavyo huyu Papa ameweza kudiriki kuruhusu na kuwaeleza kwamba wabariki. Kwa hiyo tunaona maaskofu wengi wa Kikatoliki na hata baadhi ya wengine wanapinga na baadhi ya wengine wanajaribu kufafanua kwa lengo la kufunika ili watu wasielewe maana ya kubariki ni nini. Lakini imebeba maelezo makubwa sana kwa habari hii ya jambo hili analozungumza kwa habari ya kubariki. Nitaelezea tu kwa ufupi, japo ni pana sana. Ni nini kinachoweza kupelekea mpaka mtu akasema na kubariki? Ni nini ambacho kinaweza kikapelekea mpaka mtu aseme na kubariki? Kubariki haiwezi kuja tu hivi. Mtu hawezi kukubariki tu kama hamna jambo jema au hamna jambo ambalo limepelekea mpaka akasikia ndani yake kuguswa, akutamkie baraka, akutamkie mema. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kinachozungumziwa ni kwa habari ya kuhalalisha. Hapo ndio maana pia kwamba anapozungumzia kubariki, ina maana kwa upande mwingine ni kuhalalisha, kukubaliana na kile ambacho kinafanyika duniani sasa hivi kwa habari ya ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu kinachoweza kupelekea mpaka mtu akasema na kubariki au akakubariki ni kwa mfano wa mwanadamu. Yaani kwa mfano wa mwanadamu mpaka akafikia hatua kuona ngoja akubariki au akubariki ama atamke baraka kwako. Maana baraka ni matamshi. Baraka ni matamshi yanayotumika kupitia kinywa.
cha mtu husika, ama cha mtumishi wa Bwana, ama hata cha mama yako, ama hata cha baba yako. Lakini ni lazima huyu anayekuwa anakubariki, lazima kuna jambo jema unakuwa umelitenda ili akubariki. Kwa mfano, mzazi mwanaye katenda vizuri, labda shuleni, mzazi anasikia ndani yake kumbariki, na anaweza akambariki kwa kutumia matamshi ya kinywa, ama akamwambia mwanangu, katika kile ulichofanya kizuri nasikia nikubariki, nikupe fedha hii, nikupe zawadi hii. Hiyo ni moja ya baraka. Na hapo tumeona tu kwa mfano wa mwanadamu ukifanya jambo jema kwamba baraka haiwezi kutamkwa tu pasipo kwamba kuna jambo umelifanya ambalo lina mwelekeo mzuri, mtu akakubariki. Kwa maana mtu anapokuwa anatenda pia jambo baya, moja kwa moja kuna matamshi ambayo mtu anaweza akawa anayatoa ya laana. Kwa hiyo baraka zinaenda sambamba na jambo jema ambalo mwanadamu ama mtu amelitenda, ni sambamba. Lakini mtu pia anapotenda baya, baya pia linaenda sambamba na mtu kutoa matamshi ya kulaani. Tutaona mfano pia mzuri wa Yesu, ili umshawishi, kama vile mzazi, ili mpaka ashawishike akubariki, ni pale unapotenda jambo jema. Kwa hiyo kwa mfano Yesu, ili akushawishi mpaka afikie hatua afungue kinywa chake kukubariki, ni mpaka huo umetekeleza haya, mpaka huo umetekeleza haya kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa tatu. 28 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hebu tuone Mungu ni nini ambacho unaweza ukawa umekitenda. Hapa natoa tu kwa ufupi kwa kuweza kuwaweka wazi wale ambao wanajikuta wanakanganyika au wanafumbwa fumbwa kupitia maaskofu wao wanaojaribu kufunika kile ambacho Papa amekinena. Na mimi siwezi kusema Papa mtakatifu, maana hawezi kuchukua nafasi ya Mungu, na kwa matendo ambayo anayanena haifai hata kinywani kunena kitu kama hicho kwamba ni mtakatifu. Kwa hii ni kufuru ya ajabu kuchukua nafasi ya Mungu, kwa maana hata matamshi yake anayoyaongelea kwa habari ya kubariki badala ya kulaani, badala ya kutoa makemeo na kuonya, tunaona kabisa nyuma ya jambo hili hayuko kwa ajili ya kutetea Injili ya Kristo, hayuko kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mungu kwa kuwaongoza wale ambao wako chini yake. Kwa hiyo kwa mfano Yesu pia mpaka ashawishike atumie kinywa chake kusema baraka kwako, vipo vitu ambavyo utakuwa umevitenda mpaka upelekea hatua ya yeye kuguswa. Kumbukumbu la Torati 28:1 inatupa mwelekezo mzuri kabisa ambao unapelekea mpaka unaotuelekezea ni jinsi gani mtu anaweza akawa ametenda jambo jema ambalo linaambatana sambamba na baraka au kubarikiwa. Kwa hiyo tunaona katika hii Kumbukumbu la Torati 28:1 inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hapa tunaona utakapokuwa umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwamba umeisikia sauti ya Mungu na kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo. Kwa kuyatunza yale maagizo na kuyafanya ambao hata leo anayaagiza, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kukutukuza Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mungu atakuinua. Kuinuliwa pia ni moja ya baraka. Alafu mstari wa pili anasemaje? Na baraka hizi zote pale utakapoitii sauti ya Mungu kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo ambayo anaagiza. Na utaona ni maagizo gani anayotuagiza. Nitaelezea tu kwa ufupi ili watu wapate kujua jambo hili ambalo huyu Papa anaongelea kwa habari ya kubariki na kuliamua kulipitisha hili na kuambia wale walio chini yake waweze kulitekeleza. Ni jambo baya, ni jambo ambalo halipendezi mbele za Mungu, hata masikioni mwa yule mwanadamu mwenye akili zake timamu. Kwa hiyo tunaona na baraka hizi zote Mungu anatuelezea kwamba utakaposikia sauti yake na kufata na kutunza maagizo yake ni kuagizao leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hapo naeleza tu kwa ufupi nini kinachompelekea mpaka Mungu akwambie utabarikiwa mjini. Ni pale utakapofuata kusikia sauti yake, na sauti ya Mungu ni pia neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu, umesikia sauti ya Mungu. Neno la Mungu linaeleza nini kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na kufuata hayo maagizo ya hilo neno la Mungu linavyoeleza. Hata hivi leo bado neno la Mungu linatuagiza tushike sheria, amri, hukumu zake na tuzitende. Na ndipo inafikia hatua nakwambia utakapotekeleza hayo ndipo Bwana anaweza akakubariki. Sasa utabarikiwa ukitekeleza. Haujatekeleza, hata mtu akakwambia habari ya kubarikiwa ni bure tu, ni bure tu. Hamna kitu kinachokuwa kimepelekea hata huyo mtu kutamka hayo. Kwa hiyo tunaona kusikia sauti ya Mungu, kufuata maagizo, kina mshawishi, inampelekea Mungu kunena hata baraka kwako. Hata bosi wako, haujafanya kazi nzuri ya kumridhisha ofisini, anawezaje kutamka neno ubarikiwe? Anawezaje kukuongezea mshahara mpaka ukirudi nyumbani wazazi wako waseme kweli naona umefanya jambo jema mpaka umebarikiwa? Maanake kuongezewa mshahara nao ni moja ya baraka, maongezeko ni moja ya baraka. Na tuone pia katika maandiko matakatifu watu ambao Mungu aliwabarikia kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mwanzo 1:27 mpaka 28. Mungu ambao aliwabarikia. Tuone Mungu alivyo watu ambao Mungu pia aliwabarikia kulingana na kifungu hichi. Aliwabarikia hata kama kuna jambo ambalo hawakulitenda, lakini Mungu alikuwa ametamka kwa sehemu moja ama nyingine baraka, na tutajua ni kwa nini aliwatamkia hizi baraka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 27 28 nasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hivi vigezo tu vya kumuumba mwanaume na mwanamke vilimlazimu Mungu atamke maneno haya. Vilimlazimu Mungu atamke maneno hayo kwa mujibu wa hichi kifungu kinachofuata cha Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa baraka za Mungu ilimlazimu awabariki kwa sababu alikuwa tayari ni mume na tayari alikuwa tayari ni mume na mwanamke. Kwa hiyo tunaona hapa mume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo lengo lake lililomlazimu mpaka awabarikie, alijua kwamba hawa watakuwa sehemu ya kama uumbaji pamoja na yeye kwa kile ambacho alichokinena kinaenda kuumba uongezeko, kinaenda kuumba kuongezeka. Kuongezeka kwa nani? Kwa uzao wa Mungu hapa chini duniani. Manake asipotamka yale, ndio maana maandiko yanasema huwezi kukilaani kilichobarikiwa. Kwa nini? Yule aliyetungishwa mimba baada ya Mungu kusema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Na Mungu sasa akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa kitendo cha kutamka neno baraka ni ili wakazae na waongezeke na mkajaze nchi. Kwa tunaona hichi ndo kilichokuwa kimepelekea na ndio lengo kuu la Mungu kuwabarikia ni ili wazae wakaongezeke. Kwa hapa ndipo matamshi pia yalimlazimu, hapa ndipo Mungu ilimlazimu afunue tena kinywa chake kwa wale aliowaumba ili kuwabariki wakazae, wakazae vitumishi vyake, wakazae watumishi wake, watendakazi wake na waliobarikiwa. Lakini pale ambapo wanapokuja kuzaliwa alafu wakatokea sasa hawatii sauti, hawafati maagizo, ndipo badala ile baraka inakuja nawe utalaaniwa. Kwa namna ambavyo tunaona badala washike sheria za Mungu kwamba si vyema mtu huyu akae peke yake, bali nitamfanyia msaidizi ambaye ni mwanamke, baada ya Mungu kumfinyanga Adam kwa mavumbi ya ardhi, mwisho akamlaza usingizi mzito, akammega Hawa ambaye ni mwanamke katika ubavu wake, na akasema huyu atakuwa ni nyama katika nyama yako, na huyu atakuwa ni mfupa katika mfupa wako, naye ataitwa mwanamke. Na ndivyo mwanamume atatoka katika nyumba ya babake, ataambatana na mkewe, na hawatakuwa tena wawili, bali mwili mmoja. Kwa huyu papa anachokifanya ni kitu gani? Tunajaribu kuona kwamba je, we papa unaponena kuwa mashoga wabarikiwe na kuwapa maagizo makasisi wako wa Kikatoliki waweze kufanya nini? Waweze kubariki watu wa jinsia moja, wa ndoa za jinsia moja. Ni kipi chema walichokitenda? Ni kipi chema wakitendacho ili iwe hivyo au ili wabarikiwe? Na unapokuwa unasema wabarikiwe, ni ili iweje? Je, wale wanaume kwa mwanaume wanaweza kuzaa wakamletea Mungu uzao? Tena umelaaniwa kweli, pamoja na wale wote watakaodiriki kusapoti upumbavu na ujinga uliounena. Hichi ndicho ambacho Bwana ametupa kwamba kemea, karipia, onya, kama Tito inavyotueleza, na wala asikudharau mtu. Kwa utakaye dharau dharau, lakini tunachokieleza, je, we huyu papa anapokuwa anasema wabarikiwe, wabariki na kuwaasa na kuwahusia na kuwapa maagizo ama kasisi wa Katoliki kwamba wabariki, ni kipi chema? Maana nimetoka kuelezea kwamba mpaka mtu akubariki lazima kuna jambo jema umelitenda, na kwa Mungu pia ni mpaka huo umesikia sauti yake na maagizo yake na kuyatenda atuagizao hivi leo, na ndipo atakapokukuza, na ndipo anapokuwa inamfikia inamlazimu sasa aseme utabarikiwa mjini. Na hapa tunaona pia alipomuumba mwanamume, mume na mwanamke, ndipo ikamlazimu sasa aseme na wabarikia mkazae. Sasa hawa unapokuwa unasema uwabarikie, ni kipi jema kilichokufanya wewe uweze kusema hivyo? Na naongea na wewe popote ulipo, au na wale walio chini yako wakisikia wakufikishie ujumbe huu, ni kipi ambacho wamefanya jema kama si kuvunja sheria za Mungu na amri na kuvunja agano la milele? Agano ni makubaliano, ni mapatano ambayo Mungu aliyafanya tuyaishi. Ina maana ungeyaishi Hao mashoga wangeishi wakaachana na kupelekea hata leo jambo la ushoga kuwepo, wakakubali ni mwanaume aoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanaume pasipo usagaji. Yangetoka wapi haya mambo ya laana kama mngetii sauti yake? Kwa hiyo leo mmelaaniwa na hakuna baraka hapo. Kwa hiyo hapo ni upotoshaji wa hali ya juu, na bado kuna wengine wanatetea upumbavu, wanafunika funika kueleza kwamba alikuwa anamaanisha kwamba mtu yote akija anasikia kumbariki. Yaani kuna mtu yote anaweza akaja kwenye nyumba ya ibada ukasikia tu kumbariki. Kwa kipi? Maana yuko askofu wa Tanzania anadiriki naye kusema kwamba mtu akija akaniambia nimbariki. Hivi mtu aje tu akwambie nibariki, nini kilichokuvuta? Nini kilichokuhamasisha mpaka usikie kumtamkia? Yaani baraka zinakuja tu hizi. Basi tungekuwaga tunapata baraka basi, yani wengi wangekuwa wamebarikiwa. Yaani unasikia tu naenda kwa mama yangu, sijamfanyia jema lote, mama nibariki. Nije tu kanisani huko simtumikii Mungu, hata unaponipa maagizo mchungaji siyatendei kazi, alafu nikujie tu nibariki. Kwa kipi? Kwa kipi mtumishi ambao wa China umezungumza, mchungaji wa Katoliki Tanzania? Kipi ambacho kinakupelekea wewe mpaka mtu useme tu nasikia ndani yangu mtu akija? Acheni, elezeni ukweli, acheni kufumba fumba. Lakini nataka niwaeleze tu wale ambao ni wabishi, hawataki kuelewa kwamba nyuma ya hichi ina maana huyu amehalalisha ushoga, Papa amehalalisha moja kwa moja. Wakati utazungumza, majira ataongea, wakati ndio hukumu, yani muda ambao tunaoelekea, wakati ndio hukumu nzuri sana. Kwa wakati utakapofika watahukumiwa wote walionena haya na wanaosapoti upumbavu huu, wote watahukumiwa. Kwa wakati utakapotimia zaidi, hata wewe ambaye ni mbishi hutaki kuelewa, unafunikwa funikwa na maneno ya uongo na porojo zisizokuwa na maana kwamba ni baraka tu, kwani ina maana kila mtu anapokuja kanisani si unambariki? Hivi hata mtu ambaye hajatii sauti ya Mungu amekuja kanisani ukasema Baba ninawabariki wote mliofika malangoni, unategemea wote walioingia katika nyumba za ibada wanabarikiwa? Mtu atii sauti ya Mungu, hafati maagizo ya Bwana, wale waliotii ndio watapokea baraka. Yule asiyetii hatajikuta maisha yake yako vile vile, anajiuliza mbona wenzangu wakija kwenye nyumba za ibada wanavuka maisha yao yanaenda, mbona mimi nimekaa hapa, mbona nimedumaa hapa? Kwa sababu ya mambo mabaya ambayo sio mema yanayopelekea Mungu. Kwa maana mtumishi anapokuwa amekubariki, sio yeye anaenda kutekeleza, Mungu ndo anachukua lile neno lake akapata kulitimiza, na lazima kuna vigezo ambavyo ataviangalia vinavyompa uhalali wa kusema kweli mtumishi ametamka baraka na huyu mtu anastahili. Acheni kutudanganya, mmetupotosha, mmetupeleka nje, na wengine wa Katoliki ndo wako upofu, kwenye vipofu, hawapendi kusoma Biblia, hawapendi kusoma neno, wamekaa tu kusomewa liturujia, wamekaa kudanganywa kwenye hivyo. Ingia kwenye Biblia, soma maandiko, angalia Mungu anaeleza kabisa. Na msipofuata maagizo haya mtalaaniwa mjini, mtalaaniwa mashambani. Watu kama hawa wa ushoga wanaobadili hata amri. Mungu akasema wakaacha wakabadili matumizi yasiyo ya asili kwa mujibu wa kitabu hichi cha Warumi. Na wasomea msikie popote pale mlipo. Warumi inatuelezaje? Warumi wa kwanza mstari ule wa 27 inasema, wanaume nao vivyo vivyo waliacha matumizi ya mke ya asili Mungu aliyoyaweka ya asili wayatumie, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo ni haki yao. Kwa nafsi zao zitapatwa na mauti kwa sababu ya upotovu wao, watalipwa malipo ya upotovu wao. Na ujue kwamba baada ya hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Kwa kila mmoja Atakuja kulipa malipo ya upotovu wake. Hapo ndipo watu watakapojua ukweli kwamba watumishi wengine waliokuwa wanajiita ndo mapapa wakuu wanaoongoza makanisa haya ya Kikatoliki duniani walikuwa ni waongo na wamekaa kupotoza watu ili wasiende katika mstari, njia ya kweli na uzima ambao ni neno la Mungu, na kuwapoteza wengi. Mtakuja kutoa damu, mtakuja kutoa hesabu ya damu za watu, mtakuja kutoa hesabu ya nafsi za watu mlizoziangamiza na kuziuza kuzimu kwa kutokuambia ukweli. Kwa hapa tunaona kwamba huyu anapokuwa na huyu papa anapokuwa anasema wabariki, iweje? Ili iweje? Kwa wema gani hawa mashetani? Kwa wema gani hawa mashoga waliolaaniwa? Kwa kipi ambacho kinawapelekea? Nini kimemhamasisha? Yaani ni kitendo gani chema walichokifanya mpaka aseme zibarikiwe hizo ndoa? Amelaaniwa pamoja nao. Na tunaona hapa maandiko, tunaona maandiko yanavyotuthibitishia kwamba wanaume wakayaacha matumizi ya mke ya asili aliyoweka Mungu tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, wakaacha, wakaanza kuwakiana tamaa. Leo wanawakiana tamaa, unaanza kusema wabarikiane. Yani wabariki hapo, nini kinachokubariki hapo? Yani wakawakiana tamaa, yani wamefanya starehe zote zimekwisha, wanaona sasa wakufuru, hamna starehe nyingine ambao wanaona wapitilize. Sasa wanapitiliza kuamua sasa kuwakiana tamaa, afu unasema wabarikiwe. Umelaaniwa, nao wamelaaniwa pia wote watakao unga mkono jambo hili na kulibariki, mmelaaniwa. Na ninawaonya, ole watakaofuata na kuacha kulaani na kuacha kukemea na kuacha kuonya vitendo hivi ambavyo vilileta hata maangamizo Sodoma na Gomora, na vile vile vitaleta maangamizo kwenye hiyo nchi ya Roma, Italia na nchi yoyote inayoendekeza na wachungaji wao, mtaangamia wote, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Mambo ya Walawi 18:22-30 inavyotuelezea. Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi 18:22 mpaka 30 inavyotuelezea. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Mnasoma Biblia ipi? Msilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yote ili kujitia unajisi kwake. Mnajitia unajisi, mnatia hekalu la Roho Mtakatifu. Kama mnajua kuna Roho Mtakatifu na miili yenu ni hekalu, msitie unajisi hekalu la Roho Mtakatifu kwa kuwakiana tamaa ninyi wanaume na huyo papa kuwaelekeza makasisi wao wabariki. Msijitie unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machafuko, vitendo vya uchafu vinavyofanyika. Na anasema msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa, maanake nini? Hilo taifa kama tunavyoona huko Roma, Italia, hilo taifa kama tunaona Sodoma na Gomora, hilo taifa nitakazozitoa mbele zenu kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Kwamba hizo taifa Mungu anazoziamua kuzitoa maanake kuziondoa kwa maangamizo, kuziondoa kwa vimbunga, kuziondoa kwa matetemeko, kuziondoa kwa mafuriko. Na ndicho mnachokitegemea kifikie katika nchi yenu hiyo ya Italia, ndio mnachokihitaji, na kitafika sio muda mrefu, msipoacha uchafu wa namna hiyo na kuendekeza na kuendelea kuhamasisha upumbavu na kuendelea kuhamasisha mambo haya ya ushoga yabarikiwe. Kwa nasema kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi.
Kwamba Mungu anasema hizo taifa nazo mnapokuwa mnatamka kwenye hiyo ardhi, hiyo ardhi nayo inakuwa imetiwa najisi, na wanaotenda na wanatembea katika hizo ardhi, hizo taifa, hilo taifa nalo linakuwa ni najisi, na Mungu anasema kwamba ataliondoa mbele zenu, kwa maana limekuwa najisi. Na mstari wa 25 anasema na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake. Ataipatiliza hiyo nchi, ataipatiliza uovu. Ina maana Mungu ataachilia uovu, ataachilia tsunami, ataachilia matetemeko, ataachilia mafuriko, ataachilia magonjwa juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo na hiyo nchi itatapika wenyeji wake. Kwa hiyo nchi hiyo ya Italia, Roma Italia, nchi yoyote itakayodiriki kusapoti kubariki, Mungu anasema hiyo nchi, anasema na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo mambo ya ushoga, mambo ya kubariki ndoa za jinsia moja, na ipatiliza uovu wake juu yake. Kwa Mungu ataiachilia uovu na hiyo nchi yatapika, na hiyo nchi inaamua sasa kutapika wenyeji wake na kuwatoa, kwamba hata nchi yenyewe, hata ardhi yenyewe itasema haitawabeba, kwa maana hata aliyeiumba hiyo ardhi, inayo ardhi inashuhudizwa na mbingu inashuhudizwa. Kiasi gani mnainajisi ardhi ambayo Mungu anasema mbingu ni mahali pangu pa kuweka miguu, mahali pangu pa kuweka kiti cha enzi, na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mnanajisi nchi yake, mnanajisi hiyo taifa Roma Italia, mnanajisi. Kwa hiyo itawatapika, mtaangamia vibaya wengi mno, mtapoteza maisha yenu, na hata wenyeji wa hiyo nchi iwe wameshiriki kusapoti ama hawajashiriki, ina maana maangamivu hayo yanapokuja, nani wa nchi hiyo na wenyeji wake wote wanatapikwa na kutolewa. Kutolewa maana yake ni kufa, kwamba hamna maana hata kuishi. Kwa hiyo mstari wa 26, kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu, kwamba yeye aliye mgeni au mzalia wa hiyo Roma Italia au taifa lolote ama maasisi wowote mnaojiita makardinali, mnaojiita maaskofu, mapadri, mkiepukana na hili, msiyasapoti mambo hayo, aliyemzalia wala aliye mgeni aliye kati yenu, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo hayo yote, hao waliotangulia mbele zenu. Kwamba tunaona pia hata wale waliokuwa wametangulia kabla ya kizazi hichi, wakati huo pia walikuwepo Sodoma na Gomora. Anasema kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo hayo yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu, kama alivyotapika hilo taifa la wakati huo Sodoma, wakati huo Gomora ilivyotapikwa mbele yenu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Kwa ajili hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake, mara ghafla huvunjika. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu kuwavunja na mataifa yenu ya Roma Italia na wale mnaodiriki kushiriki vitendo kama hivi. Maana tunaona maonyo yanavyoendelea kuthibitishia katika kitabu hichi cha Wakorinto robo shika raba santa.
Wakorinto rima santa ya makapa yebenai rama santa. Wakorinto wa kwanza robo santa ramakaparaba 6:9 mpaka ule mstari wa 10 unasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Maanake mmekuwa pia ni sehemu ya mna machukizo mengi sanamu ninyi, huku mnaendelea kubariki na ndoa hizo za jinsia moja. Anasema waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya ni maagizo aliyotoa Mungu. Unawezaje ukawabariki hawa wasagaji? Unawezaje ukawabariki hawa, maandiko yanavyotuelezea, hawa wafiraji, waabudu sanamu, wazinzi? Unawezaje ukawabariki? Hata unapokuwa unatamka baraka katika nyumba za ibada, naongea na nyinyi askofu, mnapokuwa mnawabariki wengine ni wazinzi, unategemea wanabarikiwa? Kakwambia nani? Mungu litazama neno lake ili apate kulitimiza, kwamba ni nini walichokifanya chema cha kumpendeza ili akatimize yale maneno mliotamka kwenye vinywa vyenu kwa kuwabarikia wote wanaokuja kwenye nyumba za ibada. Nafikiri katika baraka mnazozitamka wote wanabarikiwa. Hata ninyi si wafundishaji mnasema usipotoa sawasawa na kile Mungu alichotaka utoe, usimfiche Mungu kama mwanamke ule alivyoficha sehemu ya shamba lake. Mnafundisha huwezi kubarikiwa, unalaaniwa. Sasa kwa nini huku mnaficha? Msiwaambie watu ukweli. Na ninahitimisha kwa kuagiza haya kwenu nyote kama maandiko yanavyotuthibitishia na yanavyotuelezea katika Amosi 9:8 inasema hivi, inaeleza hivi. Amosi 9:8 inaeleza, angalia macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi kama hiyo Roma Italia na papa wenu. Angalia macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi, na ninyi mnaoshiriki na kukubali alichokipitisha. Angalieni macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia. Kwa mtaangamizwa mtoke katika uso wa dunia. Na maana maandiko yanatueleza katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 10, utasema ni kwa jinsi gani mtaangamizwa kutoka katika uso wa dunia. Maandiko yanasema kwenye Mathayo 3:10, na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti, kila mti usiozaa matunda mazuri ambayo yanapelekea mpaka Mungu asikie kubariki, hakika yatakatwa na kutupwa motoni. Na Warumi 1 mstari wa 32, Warumi 1:32 inawasisitiza na kuwakumbusha, hata kama mnasema mmejisahau, wakati ninyi ndio waongozaji wa neno la Mungu kwenye nyumba zenu za ibada na kutoa neno kutokea huko Roma, kila mtu anatembea nalo, kumbe ni uongo na kuua roho za watu na kuzidanganya. Sikiliza haya nikiwa naenda kuhitimisha, Warumi 1:32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, mnajua sana ukweli, hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti. Mnajua wanaotenda vitendo vya ushoga, usagaji, ufiraji, ulawiti, wanastahili mauti. Wanatenda hayo, wala sio hivyo tu, bali wanaokubaliana nao wayatendao, kwamba na ninyi mnastahili mauti. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, tubu mara moja na kubatilisha ulichokinena, la sivyo mauti iko mlangoni na kuotea, na ya kupasa uishinde.